Hello, this is Music Tuition session number 6, session number 6 ambayo leo tutakwenda kuzungumzia kidogo sana kinaitwa progression. Kwa wale wataalamu wa kodi wanakuambia kuna chord progression na vitu vingine, lakini usichanganyikiwe. Tunapozungumzia issue ya progression kwenye muziki, means that ni ile movement, sawa. Unapotoka hatua moja, kama unaona nilivyofanya hapo awali, kutoka moja ukaja mbili, sawa, tunasema hiyo ni progression ya 1 2, si ndio? Ukatoka 2 ukaenda labda 4 maybe, sawa, tunasema hiyo ni 2 4. Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kusema ni ile movement au ni tuseme ni mzunguko, sawa? Ni mzunguko, jinsi zile nyimbo zinavyopigwa, kuna mzunguko fulani unakuwa unakuwepo pale. Kwa tutakuja kuziangalia tutakapoanza kupiga baadhi ya nyimbo, tutaona jinsi zinavyozunguka. Kwa hiyo tunapozungumzia issue ya progression, means that tunazungumzia mzunguko, sawa. Kwenye zile funguo tulizokuwa tumejifunza, say zile steps 1 2 3 4 whatever, kuna namna tunazunguka mule. Tunazungukaje? Inategemeana na wimbo unavyozunguka. Kwa mfano wimbo wangu mfupi niliopiga hapa ulikuwa progression yake ilikuwa ni 1 3 6 2 5 1. Complicated kidogo kwa hiyo ambayo unaanza, lakini ni simple. Sasa leo ngoja tu nikutajie kwanza baadhi ya progression ambazo ni common sana, yani zipo tunakutana nazo kila siku. Ziko nyingi, ziko nyingi nyingi, lakini kwa nikutajie kama tano hizi ambazo hizo ni common sana kwa muziki yetu tunakutana nazo daily, sawa? Kuna progression inaitwa 1 4 1 5, sawa? Ya pili inaitwa kuna 1 4 5 4, sawa? Back to 1, sawa. Kuna nyingine hiyo ya kinyume yake 1 5 4 5 1. Kuna nyingine ambayo ni 1 4 5 1, alafu tano hiyo kuna 1 5 4 1, sawa. Hizo zinatumika katika nyimbo nyingi sana naziona, lakini ziko nyingi. Kuna nyingine ziko nyingi. Kwa mfano kuna moja unapiga 1 5 1. Tunaposema 1 4 1 means that kwamba kwa mfano sisi tumeanzia hapa kwenye key yetu hii, si ndio? 1 4 1 5, iko hivyo, sawa. 1 4 1 5. Hizi ni common, zipo katika nyimbo nyingi sana. Utakuja kuziangalia vizuri, sawa. Hapa nakutajia tu, tutakapoanza kuzi practice utaona vizuri, sawa. Kuna nyingine nilisema kuna 1, sawa, 4 5 1, 1 1 4 5 1, si ndio? Alafu kuna nyingine sasa kinyume yake, unatoka 1 unakuja 5 4 1 5 4 1 5 4 1 5 4 1. Hiyo ya tatu nilisema hivyo. Alafu kuna nyingine nikasema unaanza 1 4 5 4 1. Sikiza zinavyo sound. Hiyo ni 1 4 5 4 1. Na mwisho nilisema kuna 1 na hiyo 1 5 4 5 1 5 4 5 1 5 4 5 1. Yeah, ziko hivyo, ziko nyingi nyingi. Kuna nyingine unaanza 1 6 5 4 1 6 5 4 1 6 5 4. Ziko nyingi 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 nyingi, ziko nyingi, inategemea na wimbo. Kuna nyingine 1 5. Umeona hii yenyewe inafanya 1 5 1 5. Umeona, very simple. Ziko nyingi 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 sana. Kabla sijaleta machaguo yangu session inayofuata, nataka nisikie kutoka kwako. Unataka tufanye wimbo gani? Utaniandikia kwenye comment yako hapo chini, nami nitazisoma, nitazifanyia kazi. Unataka tufanye progression wimbo gani? Wimbo gani unataka ujue progression zake? Utaniandikia hapo. Alafu session inayofuata tutaanza kuangalia tuna interact vipi na nyimbo zetu baada ya muda mrefu wa kupeana idea mbalimbali. Stay tuned, subscribe. Thank you for watching.